Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright Uone.
Mtazamaji wa Amka Tumsifu Mungu, tumerejea tena kwa wakati mwingine na nikualike tena kwa nafasi nyingine hii tuweze kufahamu mambo mengi mazuri kabisa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Ninaamini ya kwamba unaendelea bado hapo ulipo kutufuatilia na nikuombe tu usiondoke, ila kama muda wa kanisani umefika nikushauri tu ni kuna nafasi pia ya Mungu na kuna nafasi pia ya kipindi. Na wewe ambao unajiandaa sasa hivi, ibada zinakaribia kuanza kwa baadhi ya makanisa na wengine wameshatoka. Kwa ambaye umeshatoka kanisani kwa muda huu, nikukaribishe sasa uungane tena pamoja na mimi katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo. Na wakati huu nipo na mtumishi wa Mungu, tunazungumzia kuhusiana na hatua za maombi. Kwa wewe ambaye haujui kuomba ama unatamani kujifunza kuomba, tutakufundisha taratibu taratibu, utaweza kuomba, utajua unatakiwa uanze na hatua gani. Unatakiwa uanze kuomba kwa kushukuru, ama unatakiwa uanze kuomba kwa kumweleza Mungu mambo yako, ama unatakiwa uanze kuomba kwa kufanya nini. Tutakuelekeza mtazamaji. Na wewe ambaye ndo kwanza umeokoka hivi karibuni, unatamani sana kujua kuomba, haujachelewa, fuatilia kipindi hiki, tutakuelekeza ni hatua gani ambazo unatakiwa uzifuate katika maombi ili uweze kufikia katika kile ambacho unakusudia. Mwingine ameokoka juzi lakini anatamani tu mpaka kufika Jumapili au ameshajazwa Roho Mtakatifu tayari. Ni hatua. Akimwona mwingine amestayari anaomba, ameshajazwa Roho Mtakatifu, anaumia sana, kwa nini mimi bado sijafikia? Hatua tu, nasema hatua ya kwanza, hatua ya pili, mwisho wa siku utafikia katika hatua nzuri kabisa ya kuweza kuomba vizuri, kuweza kumweleza Mungu vizuri, kuweza pia na wewe kuombea wengine, lakini pia kuweza kufikia hatua ya Roho Mtakatifu. Kuna wengine wana bahati sana, anaokoka tu na kisha batizwa tu, akishadumbukia tu kwenye maji tayari anajazwa Roho Mtakatifu pale pale. Hiyo ni karama pia ambayo Mungu amekusaidia kuipata. Kwa hiyo mtazamaji, ni kualike sasa kwa wakati mwingine tuweze kushirikiana katika kipengele hiki katika Amka Tumsifu Mungu kwa Jumapili hii ya leo nzuri kabisa ambayo imejaa neema, baraka na nguvu za Mungu. Mimi ni Grace Mbise, nipo na mtumishi wa Mungu Innocent Makanza
Ndio.
ambaye atatuelekeza hatua za maombi kwa siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya Jumapili.
Tunashukuru Mungu ni njema. Mungu ametusaidia, ametuamsha salama.
Habari ya FPCT mjini kati.
PC mjini kati tupo, tunaendelea vizuri kwa kadiri ya neema ya Mungu.
Karibu sana katika Amka Tumsifu Mungu kwa siku ya leo.
Asante sana Grace.
Karibu sana.
Asante.
Pengine watazamaji sasa mmeshamuona mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye, na moja kwa moja nisikucheleweshe, maana najua una shauku sana ya kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukafikia katika hatua za maombi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Tuanze kwanza, maombi ni nini?
Asante sana. Kwanza nishukuru Mungu kwa nafasi hii na kushukuru Star TV kwa kunipa nafasi mara nyingine ili tuweze kushirikiana katika maneno ya Mungu kwa mada hii ya hatua za maombi. Kama ambavyo umeniuliza, maombi ni, naweza kusema kwa lugha ya kawaida tu, ni mazungumzo kati ya muombaji na anayeombwa, au kati ya Mungu na mwanadamu. Ni mazungumzo. Lakini wengine wanaweza kusema sorry, wengine wanaweza kusema ni kupeleka haja na hoja za mtu kwa Mungu. Kwa fupi mimi naweza kusema maombi yako kwenye njia hiyo, mazungumzo.
Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu.
Mazungumzo.
Haya, mtazamaji, bila shaka umesikia hiyo kabisa kwamba maombi ni mazungumzo kati ya mtu na yule anayemuomba au yule anayemweleza. Ni maelezo, ni kiwakilishi.
Ndio.
Mimi sio mtaalamu wa Kiswahili sana, kwa sababu hata hivyo Kiswahili kilikuwa kinanisumbua kule shule. Mtumishi wa Mungu, sasa ni hatua gani ambazo mtu anatakiwa azifanye anapokuwa katika maombi? Kama umeshasema maombi ni mazungumzo, tunajua katika mazungumzo huwezi tu, kwa mfano baba, mtoto hawezi kwenda tu kwa baba kabla, yani anafika tu, baba ni sina daftari la shule, baba sina, lazima ufike kwanza, baba shikamoo, unajua sina daftari la shuleni, sina nini.
Ndio. Sawa.
Ni hatua gani sasa mtu anapofanya maombi anatakiwa azifanye au azipitie?
Asante sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kwangu mimi na hata kwa mujibu wa maandiko matakatifu naona ni cha msingi au ni hatua ya kwanza kabisa. Kama ambavyo natoa mfano kwamba huwezi ukakurupuka unaenda kwa mzazi, unaenda tu vile vile unavyoona wewe mwenyewe na mahitaji yako na mzazi akafurahi. Wakati mwingine anasema, mtoto uwe na adabu bwana, umeona unakuja kama. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hatua ya kwanza kwa maombi ni imani.
Imani.
Imani. Ni lazima mtu anayemwendea Mungu aamini, kama Biblia inavyosema katika Waebrania, ni lazima mtu anayemwendea Mungu aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamwitao. Na kwa sababu una shida unataka kuipeleka kwa Mungu, maana yake lazima uwe na imani kwamba Mungu ana uwezo wa kukabili shida yangu, ana uwezo wa kunipa ninachokihitaji. Lazima uwe na imani ya hivyo. Vinginevyo ukienda bila imani, na hata katika maisha ya kawaida una shida labda ya hela fulani, labda 100,000, lazima uangalie nikamuombe nani. Huwezi ukaenda kwa mtu aliyoko barabarani anaomba omba na wewe unamwambia nisaidie 100,000.
Akwambia hebu kwenye hela zako nisaidie 100,000 hapo.
Kwanza unaona hana uwezo huo, hata kama angetaka, lakini hana uwezo huo. Lakini kwa Mungu, mtu anayeamini anaamini kwamba ana kila kitu, kwa mahitaji yangu anaweza akanisaidia. Ndio maana hatua ya kwanza ni imani. Hatua ya kwanza ni imani. Ningeweza kusema hivyo tu. Kwa hiyo
Kwa hatua ya kwanza katika maombi unatakiwa kuwa na imani kwanza kwamba ninayemwambia hichi kitu ana uwezo wa kunisaidia kile ambacho ninahitaji.
ndio. Ndio.
Kumbuka kuna Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio.
Kwamba unapoamini kwamba mimi ninapomwendea Mungu kwamba Mungu ninahitaji fedha, Mungu ana uwezo wa kunipatia. Ni hatua nyingine ipi sasa mtu anaweza akafuata? Pengine tunaweza tukazitiririsha baadhi ya hatua tukafahamu pale.
Hatua ya pili ambayo pia kwangu ni kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni tunaweza kusema toba, kujitakasa.
Toba.
Mhm.
Kwa sababu Mungu tunayemwomba ni Mungu mwenye sifa ya utakatifu, hachangamani na uchafu na uovu.
Mm.
Lakini sisi upande wetu wanadamu ni watu wenye dhambi, tunamkosea Mungu mara nyingi. Wakati mwingine Dada Grace huwa naona wakati mwingine tunapita kiasi kujihesabia haki, tunapita kiasi.
Mm. Mm. Tunakuwa kama wale wa Mafarisayo.
Ndio, unafika mahali unaanza kusema mimi sio kama wale, mimi
Mimi sio kama fulani, mimi sio kama dini ile.
kama sio dini ile. Hiyo mimi kwa upande wangu nadhani sio sahihi.
Mm.
Kila mwanadamu hata kama umeokoka huwa kuna udhaifu unatokea, na ndio maana kuna nafasi ya toba kila wakati.
Mm, sawa sawa.
Na naweza kutoa mfano kidogo tu.
Mm.
Grace. Sasa hivi tuna simu, sio?
Mm.
Mtu akipigiwa simu yuko tuseme labda yuko Kisesa, wamepatana na wewe kwamba mnampigia simu mkutane mjini pale Liberty.
Mm. Mhm.
Uko wapi sasa dada Mary?
Mm.
Anaweza akakwambia niko hapa Mabatini, nimesogea niko Mabatini, lakini kiukweli yuko wapi?
Mm. Kama nimesogea sogea. Yuko Kisesa.
Ndio anatoka nyumbani Kisesa.
Au foleni ni kubwa.
Foleni kubwa, kumbe ana mambo yake. Kwa hiyo sisi wanadamu tuna udhaifu, tuna madhaifu mengi.
Mm. Mm. Ile nao ni dhambi inayohitaji toba.
Ni kosa mbele za Mungu, si unadanganya, uongo ni dhambi. Ndiyo maana haja ya mtu kujitakasa anapokwenda kumwomba Mungu ni ya lazima.
Mm. Mhm.
Tambue udhaifu wangu. Umegusa kidogo juu ya wale wawili, mmoja Farisayo, mmoja toza ushuru.
Mtoza ushuru.
Anafika pale anapiga kifua, mimi stahili, mimi ni mwenye dhambi. Huyu mwingine anapiga kifua, mimi sio kama wale, natoa zaka, nafanya hivi.
Mimi sio kama huyu mtoza ushuru.
Lakini mwisho wa neno Biblia inasema amini, mtoza ushuru alipata haki kuliko Farisayo.
Mm. Mm. Kwa sababu alijua kule kuna vitu amevifanya sivyo.
Ndiyo, kuna mambo ambayo hayawezi kuenda kwenye kiwango cha utakatifu wa Mungu.
Mm. Mm, mm.
Na utakatifu wa Mungu kwetu sisi wanadamu ni mchakato, process. Ni jambo la kujizoeza. Unaenda, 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 unakuwa. Kwa hiyo katika suala la maombi, hatua ya pili ambayo mimi naiona kwa mujibu wa Biblia ni kujitakasa, kutubu mbele za Mungu.
Pengine mchungaji, kuna hatua ngapi? Tumezungumzia hatua mbili. Kuna hatua ngapi za maombi?
Hilo niseme linategemea tu na jinsi mtu anavyoiangalia Biblia. Lakini kwa upande wangu nimeangalia hatua kama 4 hivi na mambo fulani mengine ya msingi katika kuomba Mungu kama mawili tu hivi.
Mhm. Mhm.
Lakini nimeweka kama hatua 4 tu kwa mujibu wa kipindi chetu na urefu wake.
Haya, tumezungumzia hatua mbili, hebu tuendelee tumalizie hizi hatua, alafu tuangalie hayo mambo mengine ambayo mtu anaweza kayafanya katika maombi.
Hatua ya tatu kwangu, kwa mujibu wa maandiko matakatifu ninavyoona, ni kule kusema sasa mbele za Mungu, kumweleza sasa baada ya kuamini, baada ya toba ile, unamweleza Mungu, Baba, nimekuja mbele zako, shida yangu ni hii na hii na hii.
Mm. Mm. Kumweleza sasa kile ambacho unataka kufanya. Mm. Mm.
Unafumbua kinywa chako, maana unakumbuka katika Biblia Yesu alipokuwa anapita pita Yeriko pale akutana na yule mwombaji Bartimayo, sio?
Mm. Mm. Kipofu.
Kipofu yule, anasema nisaidie, nisaidie.
Mm. Mm.
Baadaye akasimama akamwambia mleteni.
Unataka nini?
Alipofika kwa Yesu, Yesu alimuuliza unataka nikufanyie nini?
Nini?
Zungumza. Zungumza. Tunapoenda kwa Mungu tunaenda kusema mahitaji yetu.
Mm.
Kusema kunaweza kuwa kwa nia, kwa namna hata mbili. Mtu anaweza akasema kwa sauti, lakini mtu anaweza akasema kwa nafsi yake, moyoni mwake.
Mm. Kamoyo moyo. Mm.
Nakumbuka Hana alipokuwa hekaluni, mwingine anakuja anasema huyu mama amelewa namna gani?
Amelewa, midomo yake inatetemeka.
Yaani inatetemeka. Kumbe alikuwa anazungumza nafsi yake na moyo wake unazungumza na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni hatua muhimu sana. Sema njooni tusemezane.
Mm.
Mseme sasa hoja zenu.
Mhm.
Unakuja kwangu kwa ajili ya shida gani?
Mm.
Hiyo ni hatua ya tatu, na yote katika maandiko vimo kabisa.
Sasa hapo kwenye kumweleza Mungu kuna baadhi au sijui sasa inakuwa ile ni kumweleza mtu anakuwa katika maombi.
Ndio.
Yaani Mungu ninaomba, nina shida unisaidie, nina shida na fedha, watoto wamerudishwa ada na nini. Lakini akifika, Mungu unajua hawa watoto mimi nitafanyaje? Hiyo hivi ni kumweleza ama ni kulalamika?
Asante sana.
Kwa nini mimi?
Haya tunayaona katika maombi na wana maombi. Wakati mwingine mtu anaweza kwenda mbele za Mungu katika hatua, anafika pale kiukweli analalamika, wengine hata analaumu, ni kama anamlaumu Mungu, kwa nini anafanya vile kwa wale au kwa yule, kwa nini si kwangu?
Kwa nini mimi sipati mimi? Kwa nini fulani anapata?
Mimi nimefunga, nakuja kanisani, lakini mbona?
Mimi nimekosa nini? Ninakutolea zaka.
Hatuendi katika maombi, hatuendi kumshawishi Mungu.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaweza kadhani kwamba nikienda kwa kumlalamikia atashawishika zaidi.
Ataona uchungu nilionao.
Lakini Mungu si anaona kila kitu. Na Biblia inasema kabla hata hujaomba yeye anajibu. Lakini tunalazimika kusema, kuomba, kutoa hoja zetu kwake, kwa sababu maombi ni kipimo cha imani yetu kwake. Je, tunamwamini kama anaweza kutusaidia? Ndio maana tunamwendea na kusema, si kulalamika. Unawasilisha hoja yako, yeye anafahamu uzito wa hoja yako, anaujua, anajua kabisa. Si lazima uende unalaumu, unashambulia Mungu uko wapi, sijui nini na nini.
Mbona sikuoni?
Sawa, wakati mwingine mtu akiingia katika uchungu mkubwa anaweza akafika huko, lakini kimsingi, kiukweli hatuendi kumlaumu Mungu wala kumlalamikia Mungu.
Tunatakiwa tumuelezeje sasa Mungu?
Tunapeleka mahitaji yetu, tumweleze.
Yaani tumuelezeje Mungu? Kwa sababu inawezekana ile ndo style yake, sijui Kiswahili gani yani, lakini nahisi umenielewa, ndo style yake ya kumueleza Mungu. Hawezi kwenda ni taratibu.
Ndio.
Yaani akifika tayari ameshaumizwa, tayari ameshajeruhiwa, tayari kuna kitu kuna shida inamkabili, hana msaada mwingine. Kwa hiyo anaona yani namna ya kumueleza Mungu ni kuondoka na ule uchungu wake wote alionao moyoni, ndo afanyeje, amwambie Mungu, mtumishi wa Mungu. Sasa hapo tufanyeje hapo kwenye kumueleza Mungu?
Ni swali zuri na gumu kidogo kwa sababu pia katika maombi hoja nzima pia ni mtu na hisia zake, anaenda na hisia zake mbele za Mungu. Na kwa swali lako hili, mimi ninachojaribu kukiona na kukiangalia na watazamaji wetu labda kujifunza, ukienda mbele za Mungu umebanwa na hisia na uchungu sana, unaweza ukaishia kulalamika, hata hoja yako ya msingi usiifikishe.
Usifikishe.
Kwa hiyo mtu anaweza akafika mahali hapo akawa na uchungu, jambo limemlemea, anaenda mbele za Mungu na hisia sawa, lakini hiyo isimtoe kwenye kueleza hoja yake ya msingi. Anasema Mungu, leteni hoja zenu zenye nguvu. Katika malalamiko unaweza ukasahau hata hoja yako yenye nguvu.
Yenye nguvu.
Umetoka nyumbani, unajua nataka kuomba, au naingia mahali nataka kuomba kwa ajili ya shida ya ada za watoto wangu.
Nataka nimwambie Mungu shida fulani.
Fika mbele za Mungu pamoja na hayo, lakini wasilisha hoja yako. Ndio hisia zinaweza kuwepo kwa sababu unaumia, mtoto amefukuzwa, sawa, na wakati mwingine hata machozi yanaweza kutoka. Sikatai hiyo, ni kitu cha kawaida kwa hisia za kibinadamu, lakini isimtoe kiasi kwamba akaenda kwa kulalamika tu mbele za Mungu. Hata baba yako ukifika unaanza kumwambia, wewe baba una gari, kwa nini unanifanyia hivi?
Kwa nini unanifanyia hivi? Mimi kwa nini narudishwa shule?
Unakula hapa, mimi na hivi na hivi. Sasa baba yako atajisikiaje? Atajisikia kana kwamba yeye ni dhalimu kwako, hakutendei haki. Kwa hiyo si kulalamika tu, lakini Katika hisia zile lazima mtu akumbuke kwamba niko na mazungumzo na baba yangu kwa ajili ya hoja yangu fulani.
Hivi Ana wakati alikuwa anaomba kipindi kile hajapata mtoto, vile alivyo, kwa sababu hatukusikia maneno, tulikuwa tunaambiwa midomo inamtetemeka, pengine pale hivi hakuna sehemu alikuwa labda nani, yani amezidiwa kabisa, uchungu umejaa, kwa sababu licha ya kwamba mume wake alikuwa anamjali, lakini kuna maumivu alikuwa anayapata. Katika yale maumivu hivi hatukuona kabisa sehemu ambapo Ana alilalamika,
Huwezi kuona kwa sababu alikuwa hatoi sauti.
Alikuwa hatoi sauti.
Lakini kiukweli hoja yake kwa Mungu ilikuwa nzito sana. Alikuwa amehangaika kinafsi, amekosa amani hata katika jamii, anapata mambo yote lakini hapati mtoto. Kwa hiyo lazima alikuwa na huzuni sana, kiasi kwamba hata nadhani kwa mtazamo wangu hakutaka hata mtu mwingine asikie isipokuwa Mungu mwenyewe aonaye sirini azungumze naye.
Alikuwa hatujui ni kwa namna gani alikuwa anamueleza Mungu kuhusiana na uchungu wake.
Hatujui, hatuwezi kujua.
Lakini mchungaji, je, kuna kiasi ama kuna idadi ama kuna limiti ya maombi kwamba mimi ninaenda kwa Mungu leo, mimi hapa ninahitaji mtoto, labda ninahitaji fedha, ninahitaji kujenga, ninahitaji gari, ninahitaji mume mzuri. Nikamwambia Mungu yote kwa yako yaani ni matano kwa mfano, lakini unakuta na mahitaji kama 10 yako 10 haya hapa.
Mahitaji yangu ni haya hapa.
Naweza nikamweleza Mungu yote kwa wakati mmoja, ama natakiwa niombe Mungu, ninaomba nipe mume mwema nimalize, nipe mke mwema nimalize, nipe sijui gari nzuri nimalize, nipe fedha nimalize. Naweza nikamweleza Mungu yote kwa pamoja, ama kuna limit ya kumnani ya maombi, ya maelezo yale kwa Mungu yale.
Sawa, swali zuri pia sana. Nadhani hakuna limiti. Hakuna limiti unapoenda mbele za Mungu. Umechukua na muda fulani wa kwenda mbele za Mungu, utumie tu vizuri. Utumie vizuri. Hakuna limiti. Hakuna limiti ninavyodhani, lakini akilini mwangu kuna kitu kinakuja kwamba Biblia inasema tuombe pia katika mapenzi yake. Kwangu mimi mapenzi yake ni pamoja na kujua chanzo cha shida yangu ni nini. Hili tatizo ili liondoke, haya matatizo ili yaondoke, yanaweza kuwa yanatokana na kitu fulani ambacho ndio kinasababisha shida hizi zote. Kwa ili hizi ziondoke, nadhani ingekuwa vizuri nikafahamu kwamba inawezekana kuna chanzo cha shida zote hizi. Nikakipeleka hicho maalum kwa Mungu. Kipeleka hicho maalum kwa Mungu. Narudi kwa Bartimayo. Alikuwa anaomba kila siku, yuko pale. Na bila shaka alikuwa anapewa, kwa sababu ndio maana alikuwepo kila wakati. Bila shaka alikuwa anapata. Lakini kwake hizo hela ndio zilikuwa zinasaidia mambo mengine ya maisha yake, apate chakula, avae, afanye nini, maisha yaendelee. Lakini inapotokea kwamba Mungu yuko hapa, je, nani Bartimayo anaomba nini? Anaomba, nataka kuona. Nikiona
Hivi vingine vitai.
vingine vitaisha hivi. Sitakaa hapa kuomba. Nitafanya kazi zangu, nitajitafutia riziki zangu. Kwa hiyo tatizo ambalo linaniletea haya yote nalipeleka kwa Mungu, upofu wangu.
Ni upofu wangu. Ila mtumishi, unaweza ukawa unaomba hitaji fulani alafu Mungu akakujibu hitaji lingine ambalo hujaliomba.
Lakini ndio yeye, Biblia inasema yeye hufanya zaidi ya vile tuombavyo. Unaweza kaenda mbele za Mungu, yeye akafanya zaidi, akakupa kingine, na wakati mwingine kwako ni kingine, kwa sababu hujui kwamba ndio cha msingi kwa mahitaji yako.
Akakupa kingine kabisa ambacho hujakiomba. Kwa nini nikasema hivyo? Ninamkumbuka yule kiwete aliyekuwa anaomba sadaka pale kwenye mlango mzuri.
Ndio pale mlango, ndio.
Yeye alikuwa hitaji lake ni kupata fedha, lakini mimi nikaona kama ile ilikuwa bonus ile ya Petro na Yohana kumshika mkono na kumwambia asimame aende.
Ndio.
Kwake sidhani kama lilikuwa ni hitaji lake, ilikuwa ni bonus.
Hakuwa nalo. Asante dada Grace, unasema vizuri sana. Hakuwa nalo kwenye mawazo yake. Yeye alijua ni kama juzi, ni kama mwaka uliopita, sadaka hapo.
Mimi ndo nikiwete tu nitakuwa napewa sadaka zinanisaidia kwenye maisha yangu.
Lakini si ndio uone ninachokisema. Mungu alijua kwamba tatizo lake au chanzo cha tatizo lake ni ulemavu huu. Ulemavu ukiondoka, hataomba pesa, hata kaa kwenye mlango mzuri wa hekalu, ataenda kwenye mambo yake.
Hivi atarudi tena pale kwa ajili ya kuomba? Kwanza ataomba kwa kigezo gani?
Kwa kigezo gani? Ameshaponywa. Kwa hiyo katika waombaji, sisi tunaoomba Mungu ni vizuri kujua hiyo. Pamoja kwamba ni mwanadamu anaweza kuwa na mambo mengi, lakini ni vizuri mbele za unatafakari, naenda mbele ya baba yangu. Ni nini shida zangu hizi, ni nini? Wakati mwingine hata unaweza ukaenda mbele za Mungu ukagundua kwamba shida hizi zinatokana tu na maisha yangu, sijawa na mahusiano mazuri na Mungu. Ukaenda ukaishia kuomba toba, msamaha, nihurumie, nisamehe. Unaona? Hiyo hali ya kutokwenda sawasawa na Mungu ikiondoka, hata mambo mengine hayanaweza kuwa yameondoka. Kwa hiyo mimi nadhani tunaweza kwenda kwa namna hiyo kwa hisia, lakini vizuri kutambua kwamba nina hoja gani mbele za Mungu hasa, nisiisahau.
Nizipangilie vizuri na nimweleze Mungu vizuri.
Nipange vizuri.
Mtazamaji, ninaamini ya kwamba unaendelea kupata vitu vizuri kabisa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, na nipo na mtumishi wa Mungu Innocent Makanza ambaye tunazungumzia kuhusiana na hatua za maombi. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya katika maombi? Ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata? Nini ambacho unatakiwa kukifanya mbele za Mungu wakati unaomba, hata katika maombi yako ya kawaida pia yale ya kibinadamu. Kwa hiyo kama ndo unawasha runinga yako sasa hivi, ni kuambie tu kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na siku hii ya leo tupo na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kujadili hatua za maombi. Kaa vizuri kabisa, ushike kalamu na karatasi yako. Naamini ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukavinoti vikakusaidia katika maombi na ukajua ni wapi pale ambapo ulikuwa unakosea katika kuomba, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya katika kuomba na sio hakistahili kuwepo, au ulikuwa unaanzaje wewe kuomba? Unaenda moja kwa moja tu na kumwambia Mungu, Mungu naomba nipe kitu fulani, wakati bado hujarudi katika toba, wakati bado hujawa na imani kwamba hivi kinachomwambia Mungu kweli atanipa. So mtu anasema kweli ninachokiomba kweli nacho kinaweza kikapatikana. Lakini Mungu wetu yeye ni Mungu ambaye anajibu kila kitu ambacho ni chema, ambacho unakihitaji ni kizuri, kina msaada katika maisha yako. Tumezungumzia hatua tatu za maombi, na miongoni mwa zile hatua nne ambazo tunazizungumzia za maombi, hatua ya kwanza tumezungumzia ni hatua ya imani. Uwe na imani kwamba yule ambaye unaenda kumweleza anaenda kukupatia. Hatua ya pili tukazungumzia hatua ya toba, ujitakase kwanza kabla ya kumweleza Mungu yale ambayo unamweleza. Na hatua ya tatu sasa ndio kwenda kwenye main point, nini ambacho unahitaji. Tunaenda hatua ya nne, nimekupitisha hapo tu kama ndo ulikuwa unawasha runinga yako kwa sasa hivi hujajua kile ambacho tumekizungumzia na ungetamani sana kukifahamu. Sasa twende hatua ya nne ya maombi. Mtumishi wa Mungu atupeleke sasa tujue hatua ya nne ya maombi ni ipi kabla hatujarudi tena kukuambia kitu kingine.
Asante sana. Nadhani baada ya kumweleza Mungu na kwamba umejiweka vizuri na kwamba unaamini kwamba yeye ana kila kitu na ana uwezo wa kunipa kulingana na mapenzi yake, hatua ya nne nadhani ni kushukuru, ni kumshukuru Mungu. Na hii hatua ni muhimu kwa sababu sisi tunaweza kwenda kumwomba Mungu na hoja zetu, lakini kwa sababu ya binadamu wetu tunaweza kwenda tukaomba hata nje ya mapenzi yake. Yeye anajua kilicho chema kwangu, ninachokihitaji hasa, kama ambavyo tumegusa hapo nyuma. Anajua kila kitu. Na mimi au mwombaji kama anaamini Kwamba Mungu ana kila kitu kinachonifaa. Ukishamaliza kumweleza, nadhani useme asante. Maana amekupa nafasi, amekusikiliza, amekusamehe, umezungumza, amekusikiliza. Sasa unataka kutoka hivyo hivyo? Hapana. Hatua ya nne ni kumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kunipa nafasi hii. Asante kwa kuwa wewe unajibu. Na sasa ninaenda katika hatua ya kupokea majibu ya maombi yangu. Hatua ya nne ni kumshukuru Mungu. Na Biblia inasisitiza sana kwamba mara nyingine tunaweza kusahau. Ingawa wengine tunaweza kudhani kwamba nitashukuru pale ninapotendewa.
Nikishajibiwa ndo naenda kusema Mungu asante.
Ndio naenda kushukuru.
Sasa nashukuruje kitu ambacho sijakiona?
Sasa hiyo inaenda sana kwa mtazamo wa kibinadamu. Nikija kwako kukuomba wewe, utakaponipa ndio nitashukuru.
Nitasema asante.
Lakini kwa mtazamo wa kimungu, unapomwendea Mungu, ile nafasi tu ya kumwendea, kufikiri kama nikamuombe Mungu, ni Mungu amekupa neema hiyo. Ni Mungu amekupa neema hiyo, kwa sababu yeye ndiye anayemiliki na kutawala kila kitu. Kama amekupa neema hiyo, hapo hapo umezungumza, umesema yako, amekusamehe, si ndio ushukuru? Umesamehewa dhambi zako, si unaamini hivyo? Ushukuru sasa. Na hii ni kitu muhimu sana, tunasahau mara nyingi. Tafikiri kwamba shukrani zitakuja akinipa, asipokupa
Baada ya kupata. Ndo nasubiri sasa mpaka upate. Asipokupa ina maana kile kipengele cha nne hujakitimiza.
humshukuru, hakuna shukrani. Hujashukuru. Lakini hata ile shukrani inaonyesha kwamba unaamini kwamba hoja ulizoziwasilisha, maombi yako yamefika mahali penyewe. Ndio maana hatua hiyo ni ya muhimu pia, hata kabla hujapokea, lakini nafasi uliyoipata na kwamba umewasilisha kwa mwenye uwezo aliye na kila kitu, una haja ya kumshukuru hata kabla hujapata.
Kwa mtu ambaye ni mchanga sasa katika imani, anatakiwa afanyeje ili aweze kuomba?
Kiukweli mtu ambaye ni mchanga katika imani anahitaji mwongozo au maelekezo au kujifunza kwa wengine, aone jinsi ambavyo wengine wanaenda. Lakini kitu ambacho kinanitia moyo au nimtie moyo hata mtu ambaye ni mpya katika imani, amekuwa katika imani kwa sababu amemwamini Mungu. Amemwamini Mungu. Kwa kitu kinachotakiwa tu ili aendelee awe muombaji, anahitaji sasa kuongozwa. Umemwamini Mungu, sasa maisha yako yako mikononi mwake. Una mahitaji, unajua hayo uliyoyapitia huko nyuma. Sasa uko mikononi mwake, uko kwenye ufalme wake, anaongozwa. Utaratibu wako sasa wa kuhusiana na Mungu na kuendelea kumtaka Mungu katika maisha yako na mahitaji yako ni maombi. Apewe mwongozo. Ni vitu ambavyo ni msingi sana kuvifundisha kwa waumini wapya, wajue umuhimu wa kumtegemea Mungu katika maisha yao. Maana kabla hajaamini alikuwa anategemea vitu vingine, labda hata waganga au hata wazazi zaidi au hata pesa zake au hata, lakini sasa ametoka huko, amekuja kwenye mamlaka ya Mungu. Huyo ndiye amekuwa baba yake.
Na mtumishi, nitajuaje kwamba nimejibiwa labda hitaji langu ili niache kuendelea kuna nini? Kwa sababu ninarejea pale kwamba Daniel alijibiwa tu siku ya kwanza ya maombi yake ila hakujua.
Ndio.
Sasa mimi nitajuaje nimeshajibiwa kama sijaona katika macho ya damu na nyama?
Ndio. Ni swali gumu kidogo kwa sababu sisi wanadamu tunataka kuona. Tunataka kuona kwamba nimeomba jambo litokee. Lakini niseme kabla sijajibu hilo, niseme kwamba unapoenda kwa Mungu kama ninavyosema, huendi kumshawishi au kumtaka au kumlazimisha kwa namna fulani. Unaenda kumuomba. Sasa katika kumuomba Mungu anaweza akakujibu pale pale, au anaweza Akakusubirisha. Na hii ya kusubirisha kwangu mimi naitazama ni kama kupima imani yako.
Mm.
Je, utaendelea kuamini katika hayo uliyoomba?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo usipate pale pale. Kusubiri, unaweza kusubiri hata wiki, hata mwezi, hata mwaka.
Mm.
Unasubiri.
Wakati mwingine unakata na tamaa kabisa.
Wakati mwingine unakata na tamaa kabisa.
Mm.
Lakini Mungu hata ukikata tamaa bado anaangalia, je, bado ananiamini?
Bado ni Mungu ananipenda.
Bado ananitegemea? Bado anaendelea kuja kwangu?
Au ametafuta njia ya pili kupata ile.
Na au ameenda njia nyingine?
Mm.
Kwa hiyo swala la kwamba uone ni letu la kibinadamu, lakini Mungu anaweza kujibu pale pale kweli ukapokea kila ambacho unakihitaji.
Mm. Mm.
Lakini mara nyingine, na ni mara nyingi naweza kusema kujibu pale pale inaweza ikatokea, lakini mara nyingi huwa Mungu anatusubirisha kidogo, tuwe wavumilivu, tuvumilie.
Mm. Anatupitisha kwenye moto kidogo, tutaendelea kung'aa.
Ndio, je, utaendelea kutumaini?
Eh.
Hata nikirudi kwa yule kiwete wa mlango mzuri wa hekalu, alijua hapa ni mahali pa ibada ya watu wa Mungu.
Eh. Eh. Mhm.
Kwa hiyo nikikaa hapa, nadhani fadhili za watu wa Mungu zitafanya kazi, watakuwa na huruma.
Eh. Watakuwa na huruma. Mm.
Lakini dada Grace, cha kushangaa, huyu kiwete alikuwepo hata wakati Yesu akiwa anaingia hekaluni.
Mhm.
Na Yesu hakuingia hekaluni mara moja.
Mhm. Mm.
Nadhani kwa ameingia mara kadhaa hekaluni.
Na alimkuta pale.
Anampita tu kiwete na hatoi hata hela.
Sasa kwa nini asingemjibu pale?
Hatoi hata hela.
Kwa nini Yesu hakumuona jamani pale kwamba nimsaidie huyu kiwete ili asiendelee?
Ndio hayo sasa.
Au ni wakati ulikuwa hujafika?
Ndio hayo nataka kuzungumza, makusudi ya Mungu na wakati wa Mungu na mapenzi ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Huyo kiwete licha ya kwamba alijua Yesu ni mwana wa Mungu, alijua tu kwa sababu alikuwa anaona watu wanaambatana naye.
Mm. Mm.
Hakutoka pale. Imani yake alijua kwamba msaada wangu ni hapa hapa.
Hapa hapa kwenye hela.
Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza kiwete alikuwa nalo, nadhani moyoni, akilini mwangu.
Mm. Mm.
Lakini pia kwa wasomaji wa Biblia, Yesu alimweka tu kama akiba.
Mm.
Kwanza amevumilia, yupo tu hekaluni, na nadhani alijua hivyo atakuwepo tu, hata akiondoka Yesu atakuwepo.
Mm. Mm.
Alimweka kama akiba kwa ajili ya mwendelezo wa kazi yake. Kumbuka Petro na Yohana walipokuja walimkuta pale, na walipomuinua akapona.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema, inaonyesha wazi kwamba kutoka hapo watu wengi wakamwamini Yesu, wakaamini kazi zake, wakaamini huyo ndio Mwokozi, na kuwaamini sasa mitume kwamba ameenda, kumbe hawa walioachiwa nao wana mamlaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi naweza kusema aliwekwa tu kwa kipindi maalum na kwa ajili ya kazi maalum, lakini naenda hivyo hivyo kwamba alivumilia kuwepo mahali ambapo aliamini pama kuna msaada kwa shida yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani kuvumilia ni kusubiri na kungoja. Unangoja ukiwa humo. Ingawaje dada Grace, kungoja ni vigumu kwetu wanadamu, ni vigumu.
Ah, inauma mtu gani?
Hata sasa hivi msikilizaji tukimwambia ngoja kwanza, ngoja kwanza ninywe maji hapa, anaweza akaziba hata TV.
Ehe. Akasema wakati wa nani, Mungu ngoja niangalie upande mwingine kuna nini.
Ngoja na mimi niende huko. Kwa hiyo kwa binadamu kungoja ni vigumu, lakini kwa watu wa Mungu tujue kwamba hiyo pia ni namna Mungu anavyojibu watu wake, kwamba kuna hali fulani anaweza akanitaka ningoje kuona imani yangu, je, nitaendelea kumtumaini katika hilo?
Mm. Mhm. Labda ni nini sasa kinachosababisha maombi yanachelewa kumfikia muombaji? Yaani majibu yanachelewa.
Dada Grace, na maswali magumu. Kinachosababisha majibu yanachelewa,
Eh.
naweza kusema ni kusudi lake tu, kama navyosema ni kusudi lake.
Mm. Mhm.
Kama navyosema aone, je, utaendelea kumtumaini au ulikuwa unakuja kubipu kama watu wanasema hivi, nijaribu nione kama nitasaidiwa, alafu ikishindikana mimi naenda zangu.
Mhm. Mm. Nione natafuta njia nyingine.
Na wa aina hiyo wako wengi tu, wapo wengi tu.
Mhm.
Kwa hiyo kinachofanya kuchelewa ni mapenzi yake na kusudi lake, ambapo katika mapenzi yake hata katika kuchelewa kule, Biblia inasema mawazo Ni kuwaziayo ni ya kukupatia mema.
Mm. Mm.
Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe,
Mm. Mhm.
na kwamba gongo langu na fimbo yangu itakufariji katika hali hiyo ya shida unayoipitia ukingoja msaada wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu hajakuacha, hakuacha hata katika kungoja, maadamu unaendelea kumtumaini na kumwamini.
Mm.
Kwa hiyo kwetu Wakristo na watu wote kwenye kuomba, hili ni jambo ambalo inapaswa tulijue sana, kwamba unaomba hajibu.
Mm.
Kwetu binadamu tunasema anachelewa, lakini kumbe anachelewa bado anakuacha katika shida hiyo hiyo, huko nahangaika.
Mm.
Kumbe neno la Mungu bado linasema kwamba kusudi lake hata katika hiyo mwisho atakufanyia mema, akiona una uvumilivu wako na kungoja kwako.
Mm. Mm.
Ya, naweza kuzungumza hivyo.
Tumezungumzia hatua nne za maombi, tumedadavua vizuri kabisa mtazamaji wa kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo. Mada ambazo tunazungumzia ni kuhusiana na hatua za maombi, na hapa tumezungumzia hatua nne ambazo unatakiwa kuzifanya katika maombi wakati unaomba. Nini ambacho unatakiwa kufanya, nini ambacho hutakiwi kufanya. Lakini subira nayo ni nzuri sana katika maombi. Usikate tamaa pale ambapo unaona kwamba hitaji lako ambalo umemweleza Mungu limechelewa. Usikate tamaa, unatakiwa uendelee kusubiri, kwa sababu tunaona katika maandiko yanasema Mungu hachelewi wala hawai. Wale ule wakati wake ukifika, basi mahitaji yako utajibiwa yote. Tumezungumzia hatua ya kwanza, hatua ya imani, hatua ya pili ni hatua ya toba, hatua ya tatu tukazungumzia kuhusiana na hatua sasa ya kumweleza Mungu nini kile ambacho unahitaji. Tukaja hatua ya nne ya kushukuru kwa kile ambacho umekipata. Na kwenye shukrani hapa tumekaa sana kuzungumzia kwamba unamshukuru hata kama hujaona. Pale unapoomba, Mungu ninakushukuru kwa sababu ninaamini ya kwamba haya ambayo nimekueleza unaenda kunijibu. Kwa sababu hata Biblia inasema iweni na moyo wa shukrani.
Yeah.
Labda mtumishi wa Mungu, kwa sababu muda nao unakimbia kweli kweli, tumezungumzia hatua ya maombi, kwa sababu tutazungumzia hatua za maombi na mambo mengine. Tuende kwenye yale mengine ambayo sasa tunataka tuzungumzie kwa dakika chache, kwa sababu muda nao naona unatutupa mkono kweli kweli.
Sasa kwa mujibu wa mtazamo nilio nao mimi na kutoka maandiko matakatifu, nadhani moja tumeshalisema, lakini lile ambalo ninaweza kulisema lingine, Yesu alipokuwa anamaliza kazi yake anafundisha mambo mengi, lakini jambo moja katika suala la maombi anasisitiza kuomba kwa jina lake. Kuomba kwa jina la Yesu. Katika Injili ya Yohana sura ya 14 pale, mkimuomba Baba kwa jina langu atafanya.
Atafanya.
Na anarudia rudia lile neno. Hiyo ni kanuni. Kama unamwendea Mungu na maombi, maombi yako yawe ni katika jina la Yesu. Siku hizi unaweza kukuta watu wengine tu anasema maneno kama anasema, lakini hata hamalizina anaomba kwa jina la Yesu.
Na jina la Yesu. Unaomba kwa jina gani? Unaomba, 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 lakini hata hujasema Mungu naye.
Amina, unaondoka.
Sasa uko unamwambia nani?
Unamwambia nini na mamlaka yako ya kumwambia inatoka wapi?
Ehe. Inatoka wapi?
Yesu alitoa kanuni hiyo. Ombeni lolote kwa jina langu mtapewa.
Tapewa.
Ingine ilikuwa ni hiyo uvumilivu tumeizungumza. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ndugu zangu Kristo, tusisahau. Hakuna kitu kingine. Mimi sisemi mambo ya dini, kila mtu ana dini yake na imani yake na hatuwezi kuhukumiana kwa lolote, lakini nadhani ramani yetu na mwongozo wetu ni Biblia, neno la Mungu kwetu sisi wa Kristo.
Ehe. Hivi ni sahihi sasa? Kwa mfano mimi ninaomba, ninamuomba Mungu, lakini sio niiwekeje na Mungu wa mchungaji fulani, ninaomba unisaidie. Imebidi nikaongea kwa sauti ya chini kidogo. Ni Mungu wa mchungaji fulani, Mungu wa mchungaji Mackenzie, naamini kwamba unajibu. Ni sahihi?
Mimi Grace naweza kusema kwamba kama ni wewe Au kama ni mimi nimeona mtumishi wa Mungu fulani katika maisha yangu, kuna vitu ambavyo vimeshika moyo wangu, jinsi ambavyo Mungu yuko karibu na yeye. Nikiwa peke yangu, si jambo baya kusema Mungu wa fulani. Maana hata katika Biblia inasema Mungu wa Elia,
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka.
Mungu wa Ibrahimu.
Kwamba yani mimi hapa napata shida
Shida tu ni kwamba nikianza kupeleka imani yangu kwa huyo mtu kwamba yeye ndiye anayefanya, hiyo ndio shida kubwa.
kwa huyo mtu sasa.
Lakini nikiwa na mtazamo kwamba Mungu wake anafanya vitu vikubwa, huyo Mungu na mimi ningemhitaji, nadhani hakuna mbaya kwangu binafsi nikikaa katika maombi.
Kwako binafsi unaona ukinukuu kwenye Biblia.
Sio swala la hadhara public kwamba nitaanza kusema Mungu wa mchungaji Bakanza, Mungu wa nabii fulani. Sio sahihi. Maana yake watu wanaosikia wanaweza kuona kwamba ninayemtegemea ni huyo.
Ni huyo sio Mungu.
Na ni kweli inakuwa hivyo, inakuwa hivyo. Kwa hiyo nadhani tuweza kusema hivyo kwa hilo.
Hivi katika maombi sasa, anayejibu ni Mungu ama anayesaidia ni yule anayeniombea? Kwamba mimi hapa nimepiga magoti, ukaniombea mtumishi wa Mungu, nikaamini kwamba umeniombea nitapata. Nitapata kutoka kwako ama nitapata kutoka kwa Mungu?
Dada Grace, wakati mwingine sisi watumishi wa Mungu tumefika mahali pa kujaribiwa hivyo, kuingiwa na roho hiyo kwamba mimi nikiomba mtu anapona.
Mimi nikiweka mikono anapona.
Mtu anapona. Ni sawa, Biblia imeagiza kwamba ombeaneni, wekeni mikono muombee nao wapone.
Wekeneni mikono juu ya wagonjwa.
Biblia imesema hivyo. Lakini lazima mimi nijue kwamba sio mimi ninayeponya. Anayeponya ni mwenye uponyaji. Mimi sina uponyaji. Mimi ni mtumwa, nifanye kila anachonielekeza nifanye. Lakini hilo hitaji la huyu ninayemwombea ni Mungu anayelikabili. Ukisoma Biblia kuna mahali pengi sana wanakuja watu kwa Yesu na shida zao, anawatendea. Mwisho anasema imani yako imekuponya, imani yako imekuponya.
Imekuponya. Koso mchungaji Innocent anaponya.
Hapana.
Kwamba mchungaji, yani mimi mchungaji Innocent akiniombea mimi ndo huwa naponaga.
Mimi
Yani mimi miujiza yangu mimi huwa inatokeaga kwa mchungaji Innocent. Mchungaji, zimebaki dakika chache sana.
ndio.
Nini kifanyike sasa ili tuweze kukaa katika mstari ulionyooka katika maombi?
Cha kwanza nadhani tuendelee kuwafundisha waumini wetu ili wasiende nje na utaratibu wa kibiblia juu ya maombi, kwa sababu sasa kama tunavyogusa kuna vitu vingi vinakuja ambavyo vinatoka kwenye kanuni za kibiblia juu ya maombi. Kwa hiyo ni wajibu wetu watumishi wa Mungu, wachungaji na wote maaskofu na nani, kuwafundisha watu tubaki kwenye mwongozo na maelekezo ya jinsi Biblia inavyosema juu ya maombi. Lakini pia wito wangu kwa Wakristo, maombi ni njia ya kupokea ahadi zilizomo katika Biblia. Ni njia ya kupokea ahadi zilizomo katika Biblia. Kwa hiyo Wakristo tujikite katika kumuomba Mungu. Tumuombe Mungu, tumtumaini Mungu, tumtegemee Mungu. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani siku za mwisho. Imani inaonekana katika kumtumaini na kumtegemea kwa njia ya maombi. Tuache mambo tu ya kawaida ambayo yanaendelea duniani leo, lakini tubaki katika misingi ya kimungu ya Biblia kwamba tunahitaji maombi. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba, wakamhoji, mbona wanafunzi wako hawafungi, hawaombi? Akawaambia, watafungaje wakati bwana harusi yuko katikati yao?
Na mimi nataka nikuulize hivi, ni lazima kufunga pia kwenye maombi?
Lakini akawaambia hivi, kuna wakati atakapoondolewa bwana harusi ndipo atakapofunga na kuomba. Kwa sababu hayupo sasa kwa kumwendea direct kwa ana kwa ana kwamba nakuja kama walivyokuwa wanafanya. Ameenda. Kinachobaki ni imani, watu hata wafunge na kuomba. Kumbuka hata wakati ule akina Petro aliwachukua Yesu kwenda mahali kuomba, akajitenga akaenda kidogo, aliporudi akuta usingizi, amelala, si yupo, kuna shida gani?
Wamelala. Tuna shida gani wakati yupo hapa? Tutamwambia tu direct.
Lakini alipoondolewa Walifunga, nasoma Petro alipokamatwa walifunga wakaomba.
Walijifungia.
Walijifungia wakaomba Mungu. Kwa nasisitiza kwa Wakristo kwamba tujikite katika maombi kwa mujibu wa mwongozo wa neno la Mungu.
Mungu akubariki sana.
Asante sana dada Grace, nashukuru kwa kunipa nafasi hii.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa siku hii ya leo. Anasema lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Naamini ya kwamba tumeishia sehemu ambayo ulikuwa unatamani tuendelee. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani tuendelee kwa sababu nimefika sehemu ambayo nilikuwa ninaona, nilikuwa ninapata zile nondo nzuri kabisa ambazo zinatusaidia pia katika kunijenga katika maombi. Naamini na wewe pia haya ambayo umeyapata kwa siku hii ya leo, mafundisho ambayo umeyapata katika maombi yatakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika kukulia imani yako, katika kukulia wokovu, katika kukulia maisha yako ya kawaida, lakini pia kuwafundisha na watoto wako, wewe ambaye tayari ni mzazi. Lakini kwa wewe ambaye sio mzazi, ni kijana, utaingia tu katika hatua hiyo na utapata nafasi ya kuwafundisha watoto wako hatua nzuri kabisa za kuweza kufanya maombi. Tumezungumzia hatua nne ambazo ni za kuomba. Tumezungumzia hatua ya kwanza. Unapoomba basi uhakikishe ya kwamba unaamini kwanza kwamba huyu ninayemwendea atanisaidia. Hatua ya pili tukazungumzia kuhusiana na toba, ujitakase kwanza ndio uweze kumweleza Mungu. Kuna mtu mmoja alishawahi kusema huwezi ukachukua chakula ukaweka kwenye sahani chafu bwana. Kwa hiyo kama hauwezi kuweka chakula kwenye sahani chafu, na wewe jitakase kwanza moyo wako, ili unapomkaribisha Mungu basi ambaye akai sehemu ambayo ni chafu akute moyo wako ni msafi, umejitakasa. Lakini hatua ya tatu ambayo tulizungumzia katika maombi ilikuwa ni namna ya kumweleza Mungu. Sasa ndo pointi yenyewe, unamwambia Mungu yale mambo yako ambayo unahitaji kusaidiwa ama unahitaji kufanyiwa, nini kusudi la maombi yako. Kwa wale waandishi wa barua ambao tulijifunza uandishi wa barua zamani, sasa ndo tunakwenda kwenye dhumuni la maombi yako. Dhumuni la maombi yangu Mungu ni 1 2 3, ninahitaji hiki na hiki na hiki. Baada ya lile dhumuni basi unatanguliza shukrani. Kuna zile shukrani ambazo unamweleza Mungu. Sasa unamshukuru Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa haya yote niliyokuomba, 1 2 3, ninaamini ya kwamba Mungu nitaenda kupokea sawa sawa na nini na mapenzi yako. Kwa sababu unaweza ukamuomba Mungu, lakini unapomuomba Mungu lakini unataja pia na mapenzi yake yatimie. Kweli unastahili kupewa kile, lakini mapenzi ya Mungu yakoje kwako wewe? Huwezi kumpangia Mungu bwana. Ni kama vile ambavyo wewe mtoto huwezi kumpangia baba yako ama mzazi wako kwamba mimi lazima nisome shule fulani, lazima nifanye vizuri. Kuna yale mapenzi yake sasa yenyewe kwako wewe. Ni kushukuru sana, ninaamini ya kwamba umebarikiwa sana na kipindi hiki, na ninaamini ya kwamba umejifunza vitu vizuri kabisa katika kipindi hiki na namna gani ambayo unaweza ukamuomba Mungu. Mimi ninaitwa Grace Mbise, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Innocent Makenze ambaye tumezungumza kwa pamoja, tumejadiliana kwa pamoja mada hii. Mtumishi wa Mungu anatoka pale FPCT mjini Kati. Nikutakie Jumapili njema iliyojaa baraka tele za Mwenyezi Mungu, naendelea kubarikiwa sana sana mpaka ushangae. Barikiwa.
Usikose